Naam, swadakta mtazamaji, karibu kwenye taarifa kuu ambapo Mfalme Charles wa tatu hii leo ameanza ziara yake ya siku ya pili nchini Kenya kwa kuzuru makafani ya kihistoria ya Kariakor. Mfalme Charles ambaye aliandamana na mkewe Malkia Camilla aliweka shada la maua kwenye eneo la ukumbusho. Makafani hayo ya Kariakor yalitumiwa kuzika wanajeshi waliopigana katika vita vya kwanza na vya pili vya dunia. Mfalme Charles alijumuika na wanajeshi na familia ambazo ni vizazi vya wapiganaji wa kivita. Baadaye Mfalme Charles wa tatu alielekea katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa yanayoshughulikia masuala ya mazingira ambapo alijumuika na maafisa wa UNEP kabla ya kutoa hotuba rasmi.